Kwa usajili huu wa mnyama unauzungumziaje?
Tusikitike kidogo.
Nasikia kuna mtu anaitwa Nabi Kamara huko Misri.
Kwanza yule kaanza kucheza hata utambulisho bado. Yaani huku tayari ashasajiliwa. Ila anacheza mechi huku bado utambulisho. Alafu kuna kitu watakuwa ukichunguze Simba msimu tunachokifanya. Sisi ule usajili wa kuangalia YouTube sisi tumeuacha.
Wewe
Yaani ule mchezaji umwangalie YouTube, ufuatilie. Maana YouTube zinatengenezwa zile content zinapangiliwa vipande vizuri vizuri. Hata kina Ipe waliangalia YouTube. Ipe ukimwangalia YouTube unaweza ukasema Messi YouTube, Ronaldo huyu.
Ipe Nyamihe.
Ukimwangalia YouTube katika zile clip zake, wenyewe mnaita nini zile sijui magoli nini si mnaita yale. Ukiangalia unasema huyu ndo mchezaji mlete. Ndio maana sisi Simba kwa tumepita. Tunachofanya sasa hivi tunamwachia jukumu kocha. Na ndio mara ya kwanza mchezaji anasajiliwa bila idhini ya kocha na kocha anamkataa na anarudishwa. Simba haijawahi kutokea Tanzania, uongo?
Mnyama kanuia.
Yule mtoto kasajiliwa kutoka Coast. Kocha akasema mimi simtaki mimi huyo. Umevunjwa mkataba, akarudishwa hela yake. Mtoto hela usumbufu kapewa kuvunjwa mkataba, tusamee, kocha hakutaki wewe, kaondoka kakuchukua unaotakiwa. Yaani ile ni tochi inaonyesha kwamba usajili wa Simba matakwa ya kocha. Tumewekewa si Feisal yule pale.
Wachezaji wengi wanasema pale unyamani wanakuja kwa trial, hata huyo Nabi Kamara mwenyewe kwa trial.
Yule mchezaji mkubwa anajieleza, hawezi kuja kwa trial. Sema sisi tumebadilisha mfumo wa usajili, labda muelewe. Umeona, hebu tumeongelee kabla kidogo. Umemwona Soa? Soa hata wewe nikikwambia muelezee Soa unamuelezea kwa sababu umemuona. Unasema ana magoli 13, ana assist, anacheza vizuri kwa sababu amefanya nini Soa? Unamuona. Nikikwambia nielezee Doumbia, hebu nielezee Doumbia.
Takwimu zipo mitandaoni.
Mueleze, acha mitandao YouTube baba. Nimekwambia Soa wewe mwenyewe bila Rafael, bila chao wote, bila yoyote, Soa wewe unamueleza vizuri tu kwa sababu umemuona. Nielezee Doumbia.
Wanasema MVP alikuwa.
Soa anasema mwandishi, hebu nielewe mdogo wangu. Nimekwambiaje Soa unamuelezea wewe, unamchambua. Yule South Africa captain unamchambua, unamuona, unamuelezea. Mamelodi unamuona. Nielezee huyo Doumbia utamuelezea nini? Hadi msipia Rafael ya kujumlisha sio ana assist 19, sio ana nini, faulo moja, sio ana goli 4, ni mtu anaoelezewa. Umeelewa vizuri? Sisi tunasajili mchezaji ambao unamuona hivi machoni hivi. Baba, team captain wa South Africa.
Neo Maema
Sikiliza, Jeruti sisi alituambia atamsajili mchezaji mmoja mkubwa, mnampenda nyinyi.
mkubwa.
Jeruti akatuambia atatuletea na basi, si ndio?
Nyinyi mmemchagua Fei kawakataa.
Sikiliza. Kweli tulimchagua Fei, ila yeye alitupa option. Si kipindi tunamchagua Fei, yeye akatuletea yule captain wa South Africa.
Gula kushoto.
Katuletea wote namba 10. Mmoja natural namba 10, mmoja artificial namba 10. Hiyo kitaalamu baba wewe.
Wewe nachota madini.
Unajua nini? Sikiliza, mmoja natural namba 10, mmoja artificial namba 10. Yaani namba 10 asilia na namba 10 ya kuchovya ambao ni Feitoto. Feitoto sio asili yake namba 10. Kila mtu anajua. Katengenezwa namba 10 acheze na Nabi, si ndio? Lakini yule ni nature, natural namba 10. Katuwekea sawa. Nyinyi wa kwenu Feitoto, mimi nimekuwekeni hapa. Fanyeni, pigeni kula mashabiki na wanachama wa Simba. Jifungieni miezi miwili, mchague nani mnamtaka.
Nyinyi mkamchagua nani?
Katika wawili mtuletee mmoja, huyu sifa yake ni captain wa South Africa, huyu mwingine anacheza Azam FC. Chagueni. Mapenzi wanasema tulimtaka Feisal Salum Feitoto, ndo mapenzi sisi tulomtaka. Lakini baada ya kufanya calculation usiku tulivyolala kama mashabiki kuchambua, tukagundua tukimchukua Fei timu tutapata sifa, tutakuwa na thamani. Je, atatupa kitu tunachokitaka? Hatumaanishi kama Fei ni mbaya, ni mchezaji mzuri, lakini hana uwezo ile namba 10 tunaotaka sisi. Sasa hapa anaingia deep kidogo, natumia ufundi hapa, utaalamu
Soka unalizungumzia kwa undani.
hapa. Simba uchezaji wake uwanjani asilimia kubwa tunategemea natural namba 10, yani namba 10 asilia, kama unavyomuona Clatous Chota Chama, yule ni namba 10 asilia. Simba hatutegemei namba 10 wa kuchovya au namba 10 wa kutengenezwa, ambaye namba yake asili labda namba 6 au namba 8 atengenezwa acheze namba 10 kama kina Fei, si ndio? Umemwona Ahoua. Kwa nini Ahoua hatupi kitu ambacho tunachotaka sisi? Kwa sababu Ahoua sio namba 10 asilia. Namba 10 asilia kama unavyomwona Chama Mwamba Lusaka, yule ndo namba 10 asilia, si ndio?
Huyu South Africa, mimi jina nalisahau yule.
Neo Maema.
Yule ni namba 10 nature, ndio namba 10 tunazotaka sisi. Ndio maana tulivyopewa kazi tuchague mmoja hapo nani. Sisi mashabiki na wanachama Simba tukasema hatutaki kukosea. Hatutaki kukosea.
Hamtaki kukosea kivipi?
Hatutaki kukosea, lazima tulete namba 10 ambaye anaweza akafiti katika mfumo wetu sisi. Kati ya Feisal na Neymar, nani hapa anaweza kaingia kwenye mfumo?
Wewe Maema, Neo Maema anaitwa Neymar.
Neymar ya Maema, Neymar wa Simba.
Ila yuko kwa mkopo.
Ya wewe nisikilize. Tukaanza kufanya calculation, tukagundua kwamba huyu atakuja kutupa kitu kwa sababu ni namba 10 asilia na timu yetu inataka icheze na namba 10 asilia. Tukafanya maamuzi magumu kama wajumbe wa Simba kumteua yule unamuona.
Neymar, Neo Maema.
Sisi ndo tumemchagua wajumbe wa Simba kumpitisha, tunamtaka huyu. Si kweli kama tumemkosa Feisal, no. Sisi ndo tumechagua kama wajumbe kutokana na klabu yetu, mahitaji yetu ya mfumo wa klabu yetu inavyotaka.
Dau urefu Feisal, mmetoka Nduki.
Wewe unajua wale bei gani wale?
Kwa mkopo?
Mkopo, unajua mkopo bei gani? Unajua kama kuna mkopo wa kulipa?
Mnalipa dusko dusko.
Unajua kuna mkopo wa malipo? Mkopo peke yake B moja kila mmoja, huo mkopo hujauziwa. Mamelodi amesema mkitaka mkopo wa mmoja B moja kila mmoja B moja. Haya, mkopo B moja.
Sasa mngemchukua Feisal awe wenu moja kwa moja.
Ndio maana nimesemaje, sisi ndio tumechagua. Jeruti katuwekea tuchague. Sisi tumeangalia yupi ambaye anaweza akafiti kwenye mfumo.
Neo Maema, Neymar.
Ndio tumeona mchezaji pekee anaweza kafiti kwenye mfumo wetu sisi tunavyocheza namba 10 asilia. Feitoto ni mchezaji mzuri, lakini sio namba 10 asilia ambaye anaweza akatupa kitu tunachotaka sisi. Yaani Feitoto hana tofauti na Jinchaz ya wao kwa sababu yeye sio namba 10 asilia. Hapo natumia utaalamu sasa.
Fadlu Davids alisema anataka kuleta namba 10 ya taifa.
Namba 10 asilia tumeipata sisi, yule pale. Umemuona balaa analofanya. Kwanza ni team captain. Tumemwacha captain wa Simba Sport Club. Watu wakaanza kupiga kelele, tumeenda kumsajili kapteni wa timu ya taifa South Africa. Yaani tumeacha kapteni, tumeenda kusajili kapteni. Hivi unanielewa vizuri?
Kapteni Zimbwe.
Tumemwacha kapteni wa Simba Zimbwe Junior. Tumeenda kusajili kapteni wa timu ya taifa ya South Africa. Ana kitambaa hapa cha unaona.
Wenzio wanasema Mamelodi alikuwa achezi sana.
Acheza angeitwa timu ya taifa yule.
Sio kama usajili wa upande wa pili, kila mtu wamevunja mikataba.
Wewe mchezaji asiocheza timu ya taifa haitwi baba, afu hawezi kupewa kitambaa cha unaoza. Wewe utapata timu ni kubwa kama ile la taifa ile South Africa ni timu kama dunia, ujue South Africa dunia ile. Ulaya ya Afrika.
Amvunji mikataba kama ndugu zenu.
Nisikilize. South Africa ni Ulaya, Afrika, dunia ile. Kapteni wa dunia.
Wameandaa kombe la dunia.
Nisikilize, hii yule ni kapteni wa dunia, ile ni Ulaya ya Afrika. Kapteni wa dunia, kombe la dunia yule anavaa kitambaa hapa. Ndio tuliomleta sisi Simba, msijisaulishe nyinyi waandishi.
Kitasa Lushaina.
Hii Simba, unajua kuna muda natamani nielezee Simba kama vile naichambua Bayern. Kuna muda natamani tumie wazifa huo kama naichambua Bayern hivi. Kumbe naichambua Simba Sport Club, si ndio? Kuna muda moyo wangu unakwepo unaniumiza. Natamani nichambue Simba kama naichambua Bayern. Ila Simba ya msimu huu ndio Simba ya maajabu.
Wewe Mandala umejuaje?
Nisikilize, Simba ya msimu huu ndio Simba ya maajabu. Hii ndio Simba itakuja kuacha ubingwa wa Afrika, klabu bingwa unabaki hapa Tanzania. Wewe unabisha?
Fainali Zanzibar tu mlilia, mtachukua kweli ila klabu bingwa?
Narudia, hii Simba ndio Simba itaacha ubingwa. Hii Simba ndio Simba itaacha ubingwa wa Afrika, ndoo ya Afrika. Klabu bingwa linabaki hapa kombe. Kwa sababu ukisoma vitabu vya dini, ukisoma Biblia vizuri, ukifunua Ufunuo, Simba imetabiriwa ndio timu italeta ubingwa wa Afrika Tanzania katika vitabu vya dini.
Kwa striker Mukwala na Ateba.
Soa. Unasahau Soa?
Soa ingizo jipya.
Baba, kuna Soa hapo mbele, shehe ustazi anaswalisha. Nyuma ya Soa kuna kapteni wa timu ya taifa South Africa nyuma ya Soa.
Namba 8
Namba 8 hapa nakutafuta, anaweza kumwambia au arudi nyuma kidogo. Yeye anakuchezesha double impact. Unajua double impact?
kama Van Damme.
Aua anarudishwa nyuma, anacheza namba 8. Huyu Neymar kwa kwetu sisi anacheza namba 10. Namba 9
Jonathan Soa.
Soa. Huku Panzu.
Huko kwa Soa kwanza, si wanasema fikra za mwenyekiti zimetumika. Free boti kama kawaida yenu.
Soa, ngoja kidogo. Hapa Soa dogo niingie ndani. Ujue Mwigulu Ni mtu wa michezo na anapenda mpira uendelee Tanzania. Kuna kipindi Mwigulu anajitolea. Soa ni mchezaji mkubwa katika wachezaji wenye thamani Tanzania waliokuja. Soa ndo mchezaji mwenye thamani kubwa, labda kama mjui.
Wewe
Soa thamani yake ni bilioni 7.9.
unandona nambia Mandala, unantisha.
Wewe ndo nakupa siri. Mwigulu alienda kumnunua Soa kwa bilioni 6 kwa ajili ya maongezi .5, kwa sababu amevutiwa na mpira Tanzania, anaupenda mpira Tanzania. Baada Soa kumchukuliwa na bilioni 6 na Mwigulu kumleta hapa, lengo lake avisaidie hivi vilabu viwili kati ya Yanga au na Simba, lakini chaguo lake la kwanza ilikuwa Yanga, haende Yanga.
Kwa nini lilikuwa Yanga?
Sikiliza, kawaambia viongozi wa Yanga, Mwigulu, nigieni bilioni hiyo moja katika bilioni 6 alionunua, nirudisheni bilioni hiyo moja mumchukue Soa. Yanga akaita mazoea, anataka kutoa milioni 100. Soa akasema, Mwigulu kasema sitaki mazoea.
Friboti kwa mkopo, bei nafuu.
Ngoja nikakae na Kibopa. Mwenzangu anaweza kanigia mimi bilioni 1. Kwa hiyo ndio sababu ya kubwa alienda kukaa Mwigulu na tajiri wa Simba kwenda kufanya biashara, japo kwa 10% kwa hela alionunulia. Yeye kanunua hela nyingi, kaja kuchukua 10%. Ndio maana sisi tunasema kama tumepewa, kwa sababu Soa anauzwa bilioni 6, kamnunua Mwigulu bilioni 6. Sisi tumemnunua bilioni 1, kama katugea bure. She.
Inaonekana mmeamua kusaidiwa.
Ni hivyo, umeelewa vizuri?
Nimekuelewa, lakini sasa si mmesaidiwa kwa bei ya pungufu?
Yani katika bilioni 6, yani kamnunua Mwigulu kwa hela nyingi bilioni 6, sisi tumemchukua kwa bilioni 1, kama tumepewa bure tu, yani kama tumesaidiwa. Hiyo bilioni 1 Yanga ameshindwa kutoa. Leo hii wataka eti Mzize asiuzwe kwa bilioni 2, wakati bilioni 1 ameshindwa kutoa.
Thamani yake, thamani wamesema ya Mzize inafika bilioni 4-5. Hiyo anaotaka wakala yake hawaitambui.
Sikiliza. Thamani ya mchezaji inajengwa na vitu hivyo vitatu kama hujui.
Kipi na kipi?
Thamani ya kwanza ya mchezaji inajengwa na ubora wa timu unaochezea. Thamani ya pili quality ya mchezaji. Thamani ya tatu ubora wa ligi, si ndio, unaocheza. Uchague thamani gani unaitaka wewe, si ndio? Ukimwangalia Clement Mzize anacheza ligi ya Tanzania. Sisi ligi yetu hatujafikia level ya kuuza mchezaji bilioni 8 kama hujui. Labda ningie deep uelewe kidogo.
Ila kununua.
Nisikilize. Sisi Tanzania hatuwezi kuuza mchezaji bilioni 8 wala kumnunua mchezaji zaidi ya bilioni 2. Hatuwezi. Hatujafikia mpira huo. Huo ni ukweli usiofichika. Sio Simba, sio Yanga. Ndio maana ukiangalia wachezaji wanauzwa bei kubwa bilioni 2, bilioni 1.5 kina Mayele. Uongo kweli? Leo hii mchezaji anaweza akawa na quality kutoka Mtibwa, akija Yanga. Yanga akienda kumnunua mchezaji Mtibwa hataki kwenda quality gani, akaambiwa milioni 500 anunui, hata kama ana quality gani. Kwa sababu ya thamani ya klabu ile ilivyokuwa ndogo. Ndio Waarabu walivyokuja Yanga walivyotaka bilioni 2, Yanga walivyokataa wamebeba mabegi yao wameondoka, kwa sababu hamna klabu Tanzania kuuza mchezaji bilioni 8.
Kwa hiyo Mzize anabaki msimu ujao, biashara hamna.
Wabaki kama hataki kuchukua bilioni 2 wabaki, na akibaki wakubali lawama, kwa sababu mnakataa bilioni 2, kuna timu itakuja kumuongezea zaidi ya bilioni 2 Mzize. Mshahara milioni 100 kwa mwezi shilingi ngapi? Piga mahesabu kwa mwaka ana bei gani?
Yanga wanaweza kumpa.
Yanga wanampa milioni 12 bwana, acha kelele mdogo wangu, milioni 12 mnamzuia mtoto asiende kuchukua 100 kwa mwezi? Acheni roho mbaya bwana, mwacheni aende. Nyinyi mnampa 12. Haya, mwacheni akachukue 100. Kwani Mzize si wapo wengi? Mnatafuta mchezaji kama Mzize kibao striker. Uzieni bilioni 2, tafuteni mchezaji milioni 700 striker leta.
Mnampigia sana upatu wana Simba ya kuuzwa kwa nini?
Tuna huruma, huruma, kijana mdogo ndo anaanza kutafuta maisha yake, ana duka pale la nguo, anakafungua TV yake, anataka aendeleze, ajiwekeze, atengeneze maisha yake. Huruma, tuna huruma naye sisi.
Sasa Yanga si ndio imemtambulisha na wana huruma naye vile vile, ndio maana wamuuzi hela hiyo.
Sisi natuuma. Sisi kama wajumbe imetukaa hapa. Yaani sisi wajumbe imefanya nini? Imetukaa hapa.
Nyie ombi lenu kubwa auzwe.
Sisi tunataka auzwe Mzize kwa huruma yetu na kwa maisha yake, tunamtakia mema. Kama wajumbe wa Tanzania tunataka Mzize auzwe.
Au kwa sababu aliwakanda
Sio sababu kwani aliotufunga peke yake Mzize, mbona kuna Pacome?
kwa penati mnasema.
Hamna lolote, hamna chochote. Yaani ndio hivyo. Mzize atakuwa afanye busara, amwachie aende.
Sajili wa Yanga umeuona, lakini
Hamna kitu katika usajili mbovu msimu huu. Katika usajili Yanga hajawahi kufanya mbovu katika misimu mitatu usajili wa msimu huu. Yanga amesajili wachezaji wabovu wabovu, yaani wachezaji ambao wanaumwa, si kwa shako wale wagonjwa.
Wachambuzi wanasema wameleta ma MVP tu.
MVP gani? Wakifanya mazoezi pale wanavyopanga vikosi vyao huku Yanga si huku nani, Yanga na Yanga. Wanaambiwa mabeki wasiwakaba wale kina Doumbia. Hamna kitu katika usajili mbovu. Yanga msimu huu amejikoroga. Msimu huu Yanga amesajili wachezaji wabovu.
Tano zinarudi.
Tano gani? Hatufunge sita.
Hizo kupigeni nyie.
Hamna. Hamna. Mbele kuna Soa. Ostazi.
Yani tafari mnalipa kisasi.
Ostazi. Ostazi iko Soa. Hapo sawa. Soa Ostazi mbele ndo anaswalisha msikiti.
Elie Mpanzu Nkibisawala.
Pembeni huku kushoto anatokea. Sasa mpaka sasa anakuwa anabadilika.
Muhammad Bajaber.
Huku kulia. Namba 10.
Neo Maema.
Au 8.
Sita bado Kagoma.
Wewe ba kanibebe Man City njoo nalo.
Wewe.
Kanichukue kule. Nani beba Simba tena Simba Day tumeomba Betway. Simba Day tunaomba Man City.